Sakristia kujiandaa kwa misa. Neno sakristia linatokana na neno ambalo tafsiri yake kwa Kiswahili ni patakatifu. Kwa hiyo hapo ni patakatifu. Kwa nini patakatifu? Kwa sababu matakatifu yanawekwa humo, mafuta matakatifu, hostia zitawekwa humo, lakini wale wanaokuja kuadhimisha matakatifu wanaanzia humo. Kwa hiyo sakristia si sehemu ya porojo, si sehemu ya mazungumzo, pale ni sehemu takatifu. Kwa hiyo tuonyeshe utakatifu wake. Sehemu nyingi sakristia zetu si patakatifu. Humo ndio watu wanaanza kuhadisiana, jana mpira nani kafungwa, nani alipiga kichwa kizuri. Si sehemu yake. Wala humo sio store. Kuna wengine humo ndio mtu anakuja na mgomba wa mkungu wake wa ndizi, si nani katekista, naomba niwekee, si nifanyeni. Sio store ya vitu ya mkana nini, sio hapo, ni patakatifu. Kwa hiyo mtu akiingia mule mheshimu, sio tena unamkimbia, oh, tumsifu Yesu Kristo, bado sina hata nikuja kusalimia. Tutasalimiana baadaye. Hapa niko patakatifu, najiandaa kuanza matakatifu. Wale wahudumu wakishajiandaa, yanaanza maandamano. Kwa hiyo sisi tuna watumishi nane. Bahati mbaya wakati mwingine watumishi huwa hawasikilizi hata ukiwaambia. Mfano niliwaambia nini? Kaeni. Sikusema kaeni? Ndiyo, lakini unaona vipi watumishi wangu wamekaa. Kwa hiyo unaweza ukakuta wakati mwingine watumishi huwa hawasikii sawa sawa, muwavumilie, ndio walivyo. Kwa hiyo maandamano yanaanza. Na katika misa tuna maandamano mengi. Tunafanya maandamano karibu mara tano. Sema kila tunapokuwa tunakutana nao. Lakini maandamano ya kwanza ni maandamano ya kuingia. Na maandamano haya kwa kweli yanatukumbusha jambo moja. Hapa duniani sisi ni wasafiri, waujaji, si sehemu yetu ya kudumu. Kwa hiyo yale maandamano ya mwanzo tunapoyaona yatukumbushe hilo, na maandamano mbalimbali tunayofanya katika misa itukumbushe hicho. Duniani ni nani? Ni wasafiri, tunapita. Na yale maandamano huwa yanasindikizwa au yanaenda pamoja na wimbo wa kuingia. Kwa hiyo ule wimbo wa mwanzo ni wimbo, kazi yake kubwa ni kutufanya sisi ambao kila mtu amekuja ana ya kwake, ana huzuni zake, ana furaha zake, ana magonjwa yake, tuwe familia moja. Kwa hiyo ule wimbo wa mwanzo unatuunganisha sisi na kuwa nini? Familia. Na ndio maana tunasema nakuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu huu wimbo huu umetuunganisha na umetufanya wote tuwe watoto wa baba mmoja. Kwa hiyo hili ni jambo la muhimu kuwahi. Wengi wetu tunachelewa kwenye nini? Misa. Kwa kweli ule wimbo wa kwanza haumpasi mtu yoyote uimbwe uanze mpaka uishe hajafika. Maanake wewe umefika wimbo wa kwanza umeisha, wewe ni mgeni. Yaani inabidi tukuweke kando. Baadaye tukusalimie kwa namna sio sehemu ya familia yetu. Kwa ule wimbo ni muhimu na umuhimu wake ni huo. Kwa hiyo ni jambo la muhimu kuwahi. Mtaona hapa mpaka tutafika mwisho wa adhimisho hili, kuna watu wengine watakuwa wanakuja. Ukienda kwenye matukio sijui ya kitaifa, nakuja sijui nani au nani au viongozi wakubwa wakubwa wa nchi, katika kadi ya mwaliko unaona kabisa imeandikwa wageni wote wakae nusu saa kabla au saa moja kabla. Hapa tunakuja kukutana na Mungu mwenyewe, ni mkubwa zaidi kuliko hao viongozi wa kitaifa. Kule hamna mtu hata mmoja anayefanya nini, anayechelewa. Na ukienda kama pale Magogoni, mlangoni pale zinakusanywa nini, simu nini, lakini wangapi tunazo simu humo ndani, na wakati mwingine wakati wa misa tunachezea. Kwa hiyo kuwahi kwa kweli ni sisi wenyewe hatuna hiyo desturi. Kuwahi tunapaswa kujijengea mazoea. Kama katika matukio mengine inawezekana, kwa nini sio katika misa? Kwa hiyo yale maandamano ya mwanzo yanapoanza, wimbo wa kwanza unapoendana na yale maandamano, na sisi tunapaswa kuwepo. Hata ni sawa. Maana katika ile kanisa ule mlango mkubwa kuna ngazi. Kwa kweli zile ngazi katika makanisa ziko pale kwa bahati mbaya, hamna. Nataka tuambie sasa umeacha malimwengu, umeacha malimwengu unaingia katika matakatifu. Na ndio maana mlangoni kunakuwa na maji ya baraka. Unajitakatifuza kama Mwenyezi Mungu yale malimwengu unayaacha nataka kuyaingia katika matakatifu. Kwa hiyo zile ngazi zina maana, haziko tu kama basi kwa sababu eneo letu hapa lina mabonde mabonde, hapana. Na ndio hata hivi huku madhabahuni pia kuna ngazi kama huku nako kuna awamu nyingine tofauti. Kwa hiyo tukishaingia, wale wahudumu wanakuja madhabahuni, na madhabahuni kuna matendo mawili, mojawapo kati ya hilo linafanyika kama kanisa lina tabernakulo. Sisi hapa ya kwetu haina tabernakulo, manake hawa watainamia sana altari na msalaba. Ni kama kuna tabernakulo, napiga magoti kuelekea kwenye tabernakulo. Sehemu nyingine utakuta wanachanganya, wanainama na kupiga magoti. Hapana, ukisoma hapa inasema kabisa, anapofika altareni anainama sana pamoja na wahudumu, au anapiga magoti kuelekea tabernakulo. Kwa hiyo ni kuna hayo mawili. Kwa hiyo kwa hapa kwa kweli hakuna nini, hakuna tofauti, kwa sababu wote lazima tu tuiname kwa kuwa hatuna tabernakulo. Lakini ikiwekwa tabernakulo tunajua ni kupiga goti. Bali anakuja mpaka kwenye, anapanda madhabahuni, anabusu hii altare, na kama cheteso kinatumika pia anafukizia altare. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma utangulizi wa Pasaka wa 4 unaeleza vizuri kweli kweli. Nimeangalia yale maneno ya zamani, haya mapa bado sijaweka kichwani, lakini anasema nini? Wewe mwenyewe unapojitoa sadaka unakuwa kuhani, altare na mwana kondoo. Kwa hiyo tunapoadhimisha misa hii, altare ni nani? Ni Kristu mwenyewe. Na ndio maana padi anabusu, na ndio maana padi anafukuzia ubani. Kwa hiyo hapa sio sehemu ya kwanza sasa kuweka vitu vingine. Utakuta kuna miwani hapo hapo, makaratasi ya matangazo hapo hapo, sio kitu gani hapo hapo, matoleo ya kutoka na yeko hapo hapo, sio sehemu yake. Huyu ni Kristu hapa. Tunapoadhimisha anakuwa kuhani, altare na mwana kondoo. Kwa hiyo tuiheshimu. Nashukuru nyinyi kwenu hapa nini imekaa vizuri kidogo. Lakini altare kwa kweli inapaswa kuwa na vitambaa viwili, kimoja kikubwa kinachoshuka kushoto na kulia, na kingine sawasawa na ukubwa wa altare kinachoweza kunyonya kimiminika. Altare haifunikwi gubigubi. Tulienda kwenye kanisa moja kutabarukiwa, wakasema altare hii tumenunua kwa milioni sijui ngapi, 10 na ngapi, sijui nimesahau. Huko wamenunua kutoka wapi? Leo Ndanda. Sasa leo wakati wa imeshamalizwa kuwekwa wakfu nini, wale waliokuja kupamba wamekuja wamefunika gubi gubi, tena wamefunika kwa kitambaa chonunua Kariakoo kwa shilingi 7,000. Sasa hii altare mamilioni 10 sijui 12 13, unakuja tena ina mambo mengi. Altare mara kwa mara kama sasa tunatoka kule, kunakuwa na ishara hapa mbalimbali hapo mbele inayoelezea juu ya Ekaristi. Kwa hiyo sisi bado ujenzi wetu unaendelea, na tukija kupata kuweka altare hapa ya mabo tutambue hivyo altare haifichwi. Na kwa nini inakuwa hivyo? Pale haionekani vizuri, lakini ukichukua msalaba wa kawaida utakuta Yesu hana nguo yoyote, ana kipande cha kitambaa kidogo sehemu hii, ndio hivyo. Kwa hiyo hata sisi kwamba altare naacha wazi kwa ishara hiyo, alivyosulubiwa pale msalabani alinyang'anywa mavazi yake yote. Kwa hiyo naomba hilo tulizingatie. Baada ya hapo, baada anaanza adhimisho.
Na oneni, natumia neno adhimisho mara kwa mara. Yale yote yanayohusu sakramenti, misa, sijui kipaimara, kitubio ni adhimisho. Kwa hiyo tuna adhimisho la misa, tuna adhimisho la kipaimara, tuna adhimisho sijui la kitubio. Vile vingine vyote vitendo vya uchaji kwa kweli ni ibada. Tuna ibada ya njia ya msalaba, tuna ibada ya nini? Ya Rozari Takatifu, tuna ibada sijui ya nini, huruma ya Mungu, si kitu gani. Kwa hiyo yanapohusu sakramenti, haya ni maadhimisho. Na siku hii ya leo, neno lingine ambalo ningependa tusilisahau sisi, siku kubwa kabisa ni siku ya Bwana. Leo kwa kweli inaitwa ni Dominika. Kwa hiyo leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka B wa masomo, sio Jumapili. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Huwezi ukasema Yesu amefufuka leo siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili. Ndio nini? Ya kwanza na Jumapili wapi na wapi? Kwa hiyo sisi siku aliyofufuka Bwana ni siku ya Dominika, siku ya Bwana. Ndiyo siku aliyofufuka, ndiyo siku alivyokuja kutokea tena mara ya pili Tomaso ambapo hakuwepo, ndiyo siku ambayo Pentekoste ilitokea. Matukio yote makubwa yalitokea siku ya Bwana, Dominika. Kwa hiyo na sisi tuanze kuwa na msamiati yetu. Wengine wana misamiati yao, waachieni wenyewe. Sisi wa kwetu siku kuu kabisa, siku ya Bwana ni nini? Ni Dominika. Sawa jamani? Utasikia tu wakati wa matangazo mtu atasema, oh, nini Jumapili ijayo si nini nini. Hapana, sio neno sawa. Kwenye misa tunakuwa na nia, na nia zinakuwa za aina mbili. Kila mmoja anapokuja kwenye misa anapaswa kuwa na nia yake. Wewe ukija kwenye misa hauna nia yoyote, utakuja na kutoka yule yule. Lakini mimi nikija katika misa hii kumwombea ndugu yangu mgonjwa, si yuko hospitali, yuko nyumbani, kumshukuru Mungu mtoto wangu amefaulu kumtihani wa kidato cha 4, ni tofauti kweli kweli. Kwa hiyo usikubali kuja kwenye misa bila kuwa na nia moyoni mwako. Lakini licha ile nia binafsi, kunakuwa na zile nia za maalum ambazo zinatangazwa. Kwa hiyo na sisi tujitahidi katika kila misa kuwe na nia. Na niseme kwa sababu mimi hapa sio parokiani kwangu. Wakati Monsignor Mbikwa anaanza, marehemu Monsignor Mbikwa anaanza kufundisha watu juu ya kuomba nia, ilikuwa miaka mingi, hata mimi sijawa padre. Na wakati huo alikuwa anasema angalau nini, kila nia yako ya misa utoe shilingi 1000. Sasa zaidi ya miaka 30 bado watu wanakuja kuomba nia ya misa kwa shilingi 1000. Tubadilike kabisa. Yani nia hii ni sawa sawa na nini? Yani sijui tunamshukuru Mungu au nini, watu mara ama anachinja kuku ama anachinja mbuzi ama anafanya nini. Sasa kuna kuku kwa anauzwa kwa shilingi 1000. Yaani ungeweza kutoa sadaka yako nyumbani au kijijini, umeenda huko kwa wazee wako ukatoa sadaka ya shilingi 1000, utakuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo hata sisi tunaona wako wengine wako hivyo. Kwa hiyo tukumbuke kuwa na nia maalum ambazo tunaziomba na inasomwa huku, na pia tuone ile thamani. Hii nia inayosema namshukuru Mungu kwa siku yangu ya kuzaliwa au namshukuru Mungu kwa kuponya katika ajali ya gari, inaendana kweli na hicho kitu tunachokitoa. Baada ya hapo wahusika wote wanakuwa huku madhabahuni, na huku madhabahuni kwa kweli sio sehemu ya kutembea tembea. Na mtu mmoja ananiambia alienda sijui kuna parokia fulani kulikuwa na msiba, baadaye mwenyekiti anakuja kuzungumza na paroko, baadaye katekista anakuja. Yaani kulikuwa ni fujo tu, sio sehemu yake. Misa imeanza kuheshimu haya madhabahu. Tuna maswali ya kuulizana, tulizane mapema. Huwe kitu kizito kweli kweli, na inatokea labda mara moja kwa mwaka, lakini huku sio sehemu ya kuja kufanya mazungumzo, majadiliano, si na nini, si sehemu yake. Hii ni madhabahu, Hapa yanatendeka matakatifu, sadaka ya ukombozi wetu inafanya nini? Inafanyika. Moja ya jambo muhimu pia ambalo tunaliona tokea mwanzo ni ukimya. Katika misa kuna sehemu nyingi ambazo tunapaswa kuwa kimya. Mfano hata padre akisema pale mwanzo tuombe, anakaa kimya kidogo. Kwa nini anakaa kimya? Anakaa kimya kidogo ili kila mmoja ile nia aliyokuja nayo aiseme hapo. Na ndio maana ile sala ya mwanzo inaitwa korekta. Korekta maana yake nini? Inakusanya. Inakusanya nia zetu zote kumpelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna maeneo mbalimbali katika misa zaidi ya matano ambayo tunapaswa kukaa kimya. Sisi mara kwa mara tukikaa kimya, tunaona ni shida. Mara moja kwaya wanaanzisha wimbo. Yaani kwaya na ukimya ni vitu viwili tofauti, hapana. Kwa hiyo mfano hapo tuombe, tunapaswa kuwa kimya. Baada ya kusoma somo tunapaswa kuwa kimya. Somo la kwanza, somo la pili, baada ya Injili. Na kwa nini wakati wa masomo tunakaa kimya? Tunakaa kimya ili somo liwe la kwetu. Somo hili limeniambia nini? Somo hili linataka mimi nibadilike vipi? Somo hili limenifanya mimi niamue nifanye jambo gani jema katika juma hili. Ukimya ule ni wa kuchukua yale masomo na yakuwa ya kwako, kwa sababu ninaposoma hapa neno la Mungu alisoma jumla jumla, linasoma kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Na ndio maana unapata kanisa limekupa nafasi ya kukaa kimya. Kwa hiyo katika misa ukimya tu nini? Tuthamini kweli kweli. Nimaliza ile sala ya mwanzo, tumemaliza toba, utukufu, inaanza masomo. Kwa hiyo kama nilivyosema, misa ina sehemu mbili. Ina meza ya neno na meza ya Ekaristi. Kuna mimbari pale na kuna altari hapa. Tunapoanza liturujia ya neno inatanguliwa na utangulizi. Kwa hiyo salamu ya mwanzo, maneno yayo mengine yote, sala, toba, nini ni utangulizi, na baadaye tunakaa kwa ajili ya kusikiliza neno. Vivyo hivyo tunapokuja hapa tutamalizia na hitimisho. Kwa hiyo pale kunaanza na utangulizi, afu inakuja liturujia ya neno, hapa tunaanza liturujia Ekaristi, afu tunamalizia na hitimisho. Nisisahau swali moja ambalo mara kwa mara huwa unauliza, tunafanya ishara ya msalaba mara ngapi? Kwa kweli katika adhimisho la misa tunafanya ishara ya msalaba kubwa hii kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu mara mbili, mwanzo wa misa na mwisho wa misa, isipokuwa tunaposali sala ya Ekaristi ya kwanza. Hapo kuna sehemu fulani pia inaingizwa. Na kwa nini mwanzo na mwisho? Kwa sababu chochote sisi kama Wakristo tunapofanya tunapaswa kuanza kwa ishara ya msalaba na kuhitimisha kwa ishara ya msalaba. Lakini mara kwa mara watu tunaona kwenye vyakula, oh, pale tubarikie chakula, unawabarikia vizuri. Wakimaliza kula kila mtu kavimbiwa, huyu anaondoka hata hajui kushukuru. Ndiyo, wengi wetu hatujui kushukuru. Kwa hiyo chochote unachokifanya, anza na ishara ya msalaba na hitimisha kwa ishara ya msalaba. Hatupaswi mfano unakula chakula umeanza kwa ishara ya msalaba, baadaye umekuta nini? Paja la kuku, unakuta paja la kuku unafanya ishara ya msalaba. Unaendelea kidogo unakuta si firigisi, nimekuta. Kwa hiyo hata sisi ni hivyo hivyo, tusiwe na basi kila wakati tunataka tu kufanya ishara ya msalaba. Wasoma masomo bila shaka huwa wanajiandaa mapema, bila shaka tuna chama cha wasoma masomo, bila shaka si watoto tu, hata nimeona leo wasoma masomo wote ni wa binti tena wadogo, bila shaka na wakubwa wapo, na bila shaka wamefanya mazoezi. Cha msingi tu sisi hapa kwetu hatusomi chochote ambacho kimeandikwa kwa rangi nyekundu. Kinachoandikwa kwa rangi nyekundu hiyo ni janashe, maelekezo. Somo hili limetoka wapi? Yale maelekezo hatuyasomi, tunasoma tu yale maandishi meusi. Kwa hiyo hata siku moja unapokutana na kitabu cha liturujia usisome maandishi mekundu, hayo ni maelekezo. Wimbo wa katikati Ni wimbo. Pale ambapo tunaamua kuimba, tuuimbe, na tusiimbe kama wimbo wa kawaida, tuimbe kama somo. Mnaona katika matukio yote ya jimbo, inapofika wimbo ule unaimbwa ile katuni ya kuburuza Kigigori. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kufanya hivyo. Anakuja hapa mzaburi, anaanzisha tuni, na sisi tunaitikia, na yeye anaimba yale mashairi. Ni wimbo. Kwa hiyo tukitaka kuimba, tuimbe katika tuni hiyo. Nyimbo nyingi zimetungwa kutoka katika Zaburi. Kwa hiyo mtu akipita kule ajue hiyo Zaburi sasa hivi inaimbwa kama wimbo wa matoleo ama kama wimbo wa komunyo. Lakini kuimba hivyo, hiyo Zaburi inaimbwa sasa hivi kwa sababu ni somo. Mara kwa mara tunapenda kuimba ile Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu. Hey, inaweza ikaimbwa kama somo, inaweza ikaimbwa kama wimbo wa kawaida. Kwa hiyo wana nini? Wasoma somo na wanakwaya. Sehemu nyingi Zaburi huwa inaachiwa wanakwaya kwa sababu hao wanajua kuimba na wanaanzisha hiyo tuni ya Kigregori ya kuburuza kusudi wote tuweze kuitikia kwa sababu ni somo. Baada ya somo la pili, haleluya. Kwa kweli haleluya tunapaswa kuimba wakati wote. Haleluya inapaswa kufanya nini? Kuimbwa. Hata kama ni misa ya maziko inapaswa kuimbwa. Ukiangalia katika kitabu cha masomo kuna haya karibu 9, ni moja tu ndio ambayo haina haleluya, na imewekwa ile kwa sababu ya kipindi cha Kwaresma. Ni Kwaresma tu ambako hatuimbi haleluya. Tena kuna sehemu nyingine anasema nini? Kama hamwezi kuimba haleluya, muiache. Agustino anasema nini? Sisi Wakristo ni watu wa ufufuko na haleluya ni wimbo wetu. Kwa hiyo wimbo wetu sisi ni haleluya. Kwa hiyo inapotokea haleluya tunapaswa kuimba. Juzi nilikuwa sijui wapi kwenye misa maziki. Aka mimi ndimi ufufuko na uzima. Kidogo tunaambia, oya haleluya saa hizi bana. Ye vipi? Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tuzingatie hilo wakati wote isipokuwa Kwaresma, haleluya nafanya nini? Inaimbwa. Sauti yako mbaya kama chura, acha. Hiyo kuna watu sauti zao. Acha. Baada ya hapo inafuata homilia. Na homilia kwa kweli, wengine wanafurahi ukimwona padre anazunguka zunguka. Hiyo sio washa. Hapa tuko sijui kwenye kongamano. Kwenye kongamano mtu atarukaruka atafanya nini? Homilia ina sehemu yake, ama kwenye kiti cha mwadhimishaji ama pale kwenye mimbari. Sio ndio wakati wa kurukaruka pita. Kila mtu katika adhimisho la misa ana sehemu yake. Wewe unakuja kuadhimisha hapa Ekaristi, altare ni kwako. Wewe somo na homilia, mimbari ni yako. Kwa hiyo hilo ni mojawapo, sio la kwenu nyinyi zaidi, ni la kwetu sisi, lakini usianze kumshabikia mtu ambaye analukaluka. Kwenye makongamano si ya nani ya nani, uko lukaluka wewe ukivunjika mguu shauri lako, lakini hapa sisi hatutaki padi avunjike mguu. Tumalizie na nini? Maombi. Wakati wa maombi kwa kweli ni maombi. Wengine wakati wa maombi wanaanza tunakushukuru. Hakuna kushukuru. Hili ni adhimisho la misa, pia jina lingine ni adhimisho la Ekaristi. Neno Ekaristi manake ni shukrani. Kwa hiyo toka mwanzo mpaka mwisho tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kanisa limetupatia nafasi ya kuomba. Kwa hiyo wakati wa maombi tuombe. Yesu anasema nini? Bisheni hodi, ombeni. Kwa hiyo moja kati ya jukumu letu sisi kama makuhani, kwa sababu sisi makuhani, manabii na wafalme, ni kuomba na hasa kuombea watu wengine mbalimbali. Nini la lingine? Lingine ambalo ni hilo ni kwamba tunapaswa wote katika misa tufanye matendo sawa. Tumesimama wote, tumesimama, tumekaa wote, tumekaa. Sio wengine tumekaa, wengine wamesimama. Na hasa hapa kuna watu fulani, kuna kikundi fulani huko, sio wana kazi gani? Yeye mkikaa tu wamesimama. Yeye mkisimama wao wamekaa. Yaani wao kila wakati wanataka kufanya tu kitu tofauti na wengine. Si sawa. Kuna matendo ya aina mbili tu.
Ya mwadhimishaji na nyinyi mnaoshiriki katika hili adhimisho. Kwa hiyo hakuna kundi lolote lile ambalo linapaswa kufanya kitu tofauti. Na tunazungumzia utamaduni. Mwaka jana Baba Mtakatifu alipoenda Kongo, wanakwaya hasa, hey, jamani, mbona wenzetu wanapiga ngoma wanafanya nini? Ndio, utamaduni hauji kwa sijui, unakuja taratibu. Kwa hiyo hata sisi tupende kutumia ngoma zetu za asili tunapoimba. Kuna wengine ni wakorofi kweli kweli, mpiga kinanda wanane anawakataza, hakuna kupiga ngoma, hawajui kupiga ngoma, anapiga ngoma za kwetu. Kwa hiyo naweza nikashangaa kweli kweli. Wakati nakuja huko nimekuta Makonde kibao njiani, hakuna mpiga ngoma wapi na wapi. Kwa hiyo na sisi tupende kupiga ngoma zetu, hizo za kinanda tuwaachie wenyewe. Sisi tupige kinanda, ngoma tunazo. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni ya kwanza, sehemu ya kwanza toka mwanzo wa misa mpaka sala ya nasadiki. Kuanzia wimbo wa matoleo tutaona wakati wa homilia.